Nam, huna twafaslu katika masala ya mubtilati sala. Muhimu sana masala haya yafahamike. Naam, tabtulu salatu binutqin biharfaini, swala inaweza kubatilika kuwa haijaswihi kwa sababu ya mtu kutamka herufi mbili tu, amdan maksudi au amadan kafanya maksudi, afhama au la nahwun, ziwe herufi mbili ambazo zimefahamika kwenye kuzungumza kwake au hazijaleta maana. Mfano, ndio maana akasema afhama au la, zifahamikazo herufi mbili kwa maana au la, kwa maana hazifahamiki herufi mbili. Mfano ukisema qum, umetumia herufi mbili, lakini kuna maanisha simama kwenye swala, kuna batilisha swala yake mtu kwa kutamka herufi mbili hizo. Wa an harfi, na swala itabatilika endapo mtu atatamka herufi moja tu ambayo mufhimi inayofahamika. Sawa sawa. Nahau, mfano kusema qi, bimaana weka, au ai au shi au harfi mamdudi, ama kuongeza herufi moja ivutikanayo, wa illam yufhim, hata kama haikufahamika. Ma kwenye swala la, hii tayari imekataa, inafahamika. Labda saa, unaona. Watanahnuhu, na mtu kujitanahanuhu, kujikohoza kwenye swala. Wadhahiku, na kucheka kuna haribu swala. Walbukau, na kulia. Walaninu, kuuguza, yani kuugulia ile kwenye swala unaugulia yani mtu kama vile mtu ana kidonda au nini. Kuugulia kuna namna nyingi, lakini wanafkhu, na kupuliza kitu. Anafkhu kupuliza puh, kama hivyo, indhahara bi harfani puh, tayari ni 2000. Batalati salatu, swala inabatilika. Wa illa fala, na kama si hivyo haitobatilika swala. Wayudharu, panasameheka fi yasiri lkalami, kama mtu ataongea kidogo, insabaka lisanuhu, lakini huyu sikuwa kafanya kusudi, sawa, kajisahau, yani ulimi wake umetangulia kuzungumza bila yeye kutaka. Tegemea, kwa sababu watu kwenye swala wanawaza vitu vingi, unajikuta kaniletea nini deni hilo ulikuwa unadai, kumbe ni kwenye swala, ukaendelea na swala. Maneno machache, lakini sio ataniletea saa 12:30 nitaenda wapi? Tayari hapo kwenye swala umeshaleta maneno mengi, lakini inawezekana mtu fikra ikamtoka akasema nikitoka tayari, nikitoka ulikuwa unawaza nikitoka kuswali nitaenda wapi? Sasa nikitoka ndicho kilichosikika. Haya maneno machache yanasameheka kama itakuwa ni sabaka lisanu, ulimi wake umemtangulia, maskini hakujua. Au nasia, na kuna mwingine huenda akawa yusahau fi swala, kwamba yuswali wakati ule sio, ujahila tahrima, au amekuwa ni mtu ajuu haramu wa kuzungumza. Inqaruba ahduhu fil islami, kama itakaribia ahadi yake katika Uislamu, kwa maana kusilimu kwake kutakuwa kuwa karibu. Au nasha bibadia, au ameishi sehemu ya mbali kabisa vijijini, baidati anil ulamai, sehemu ambayo iko mbali na wanachuoni hawafundishi masala haya. Au bighalabati, au inawezekana mtu akazungumza labda kicheko kimemshinda, ndio, au bighalabati dhahiki au ghairi, au kicheko kimemshinda au kwa jambo lingine tu ikatokea ameongea. Inaweza kuwa ukawa na swali lakini ukachekeshwa na kitu kwa sababu unatazama.
Basi ukajikuta umejikaza mpaka ukacheka ukatoa na sauti, iwe chache mazungumzo sawa, mimma sabaka, katika yale ambayo tume wa ghairi mimma sabaka, katika yale ambayo tumeyazungumza yaliyotangulia. Wala yudharu, na wala hapawi udhuru, fil kalami alkathiri, maneno mengi mtu akiyazungumza kwenye swala, bihadhihi aladhari sabika, kupitia nyudhuru hizi saba, kuanzia atanahnuhi, kujikooza kama hivyo, kwa baada na mengineyo yote tuliyozungumza. Labda swala inabatulika bilwathbati alfahisha, kwa kuruka. Wathba ni mruko mbaya, mtu anaruka ti kwenye swala. Wa qalili lakli, lakini kula kichache, swala inabatulika. Za kuwa kwenye swala anakulaje mtu? Mabaki, chakula kinachobakiza mabaki umekula kwenye swala ndo unajilambalamba, ala, kumbe uko kwenye swala. Sasa kula kidogo kule kunabatilisha swala. Washurubi, hata kunywa, kuna mwingine ajui, anda na maji hapo ameweka pembeni, mara huko kwenye tahiyatu pale ama kikao, anafungua chupa na kunywa, hajui maskini. Sasa kunywa labda umejisahau, kuna batilisha swala, illa an yakuna nasia. Hapo sasa sheria inakuvua kwamba ikiwa mtu kasahau, kiu kimembana, akaona ngoja nipige zangu hapo maji kwenye kikombe, kasahau maskini huyo, sawa. Annahu fiha, kwamba yuko katika swala, au jahila tahrima, au hajui uharamu wa swala. Bikhilafi kathiri, iwe ni maji machache. Qalili akli, kula kidogo, sawa sawa. Naona twende mbele. Bikhilafi alkathiri fatabtulu ma'a nisyani au jahali. Bikhilafi alkathiri, sentensi inaanzia hapo. Kinyume na wingi, swala itabatilika pamoja na kusahau, hata kama umekula sana au jahali, au umekuwa mjinga wa vitu hivi, lakini umekula sana. Atahrimi, swala inabatilika. Wala tabtulu salatu bidhikri wa dua, swala ibatiliki kwa sababu ya dhikri na dua, illa an yukhatiba bihi qawlika, ama kama utamsemesha mtu kwa kumwambia la atishi, yule aliyepiga shafia, rahimakallah, bikhilafi rahimahullah. Ukiwa kwenye swala unaweza ukamsemesha mtu lakini ukatumia rahimahu, sio rahimaka, ukampa istihdhari ya kafu inayoonyeshwa uhadhiri wa rahimaka. Kama ingelikuwa nje na swala, husali unasema rahimakallah, yahdiyakallah, lakini kwenye swala unasema rahimahullah, ubadilishe. Ukisema rahimakallah kwenye swala, swala unakuwa huna. Wayusannu liman nabahu shay'un, na ni sunna mtu ambaye kuna kitu anataka akizindue, mtu anataka akizindue kitu fi salati, katika swala yake, katambihi imami, kama kumzindua imamu kaacha nini na nini, wa idhnihi lidakhili, ama mtu kutaka idhini ya kuunga jamaa kwa yule anayeingia, kwamba imamu nitamsubirisha mpaka nifunge swala. Ayusabi, aseme subhanallah, kama kuna mtu anamzindua, labda imamu kasahau kitu kwenye rukuu, au yule maamuma kaja anataka mkute imamu kwenye rukuu, anaingia msikitini, basi anaweza akasema subhanallah, ili imamu ajue kwamba hapa naambiwa nichelewe kidogo, au hapa kuna kitu nimekisahau, basi nifanyaje? Nikikumbuke kisha nikilete. In kana rajula, sharti ikiwa ni mwanamume, bi an yaqula subhanallah, aseme hivyo. Watusafiqa almar'atu, mwanamke atapiga kofi, bidharbi lyumna ala dhahri lyusra, kwa kupiga mkono wa kulia juu ya mgongo wa mkono wa kushoto. Walau dharabat bibatnihima, kama atapiga kwa kutumia ndani ndani zake, ala wajhi laibi, kwa sababu labda kwa njia ya kucheza hivi, batalat salatuha, swala yake itabatilika. Wa in kana qalilan, hata kama atapiga kofi dogo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi.
Zaidi. Nafikiri hichi nacho kimeisha, hichi nacho kimeisha. Inshallah tunanunua kingine.